Ah, it's my birthday. Thanks for the wishes everyone. I thank God for the lovely 28 in the world. Na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine. Angalia kwa siku moja, bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022 Jumapili nitafanya One Love Concert, itafanyika Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto mayatima, wakina mama, wajane na watu wengine wasiojiweza. Lengo ni kutengeneza furaha kwa pamoja, hivyo tutapata chakula cha mchana na tutaimba nyimbo zote live with the full band and nice stage and sound. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC pamoja na yeyote ambaye yuko tayari kutengeneza faraja katika makundi husika niliyoyataja juu. Basi unaweza kuchangia vitu vifuatavyo. Namba 1, chakula cha aina yoyote. Namba 2, nguo za aina yoyote. Namba 3, furniture za aina yoyote. Namba 4, vyombo vya aina yoyote kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza kuchangia kiasi chochote cha pesa. Binafsi nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 2, na hii ndio namba ya donation 0718712420 Joseph Kayombo. Tutakuwa tunatoa updates kwa kila kiasi kinachoingia. Changia kuanzia chochote ulichonacho kuanzia shilingi 1000 na kuendelea ili kutengeneza tabasamu ukiwa una nguo au chakula na furniture au chochote kile. Wasilisha kupitia namba hii 0713 12 0713012345. Samuel Stewart, thank you so much. Utaratibu wa usafiri wa makundi husika kuja na kurudishwa utatangaza rasmi Ijumaa. One Love Concert by Konde Boy akawa ametag Harmonize akasema everything will be live on www.sick.com, akawa ametag Sick Viala akawa amesema let's go. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuanoko zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni sana maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Family Media. Na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata waga tuna unlock hapa hapa Elly Media. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamu nacho ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa Kaleba WC ya Konde Music World kwa maana ya KMW, mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchezea au kushambuliwa na mashabiki. Mashabiki wengi wameweza kumshambulia kama nyuki baada ya kuwa ametumia tamasha la One Love Concert kama kigezo cha kutotoa wimbo wa Bakhresa ambao tayari ameshawaahidi mashabiki zake kwamba anaachia wimbo huu. Mara kadhaa amekuwa akitease kuambia kwamba anaachia video. Siku tatu zilizopita alipost akaandika Bakhresa tomorrow, akawa ameondoka. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia Harmonize pia ameweza kuomba radhi kwa mashabiki na kupitia katika ukurasa wa Instagram leo ambapo ameweza kuchezeshewa povu pale ambapo ameandika Bakhresa video tomorrow saa 1 PM tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tukishatoka pale Mlimani City katika One Love Concert, leo nahitaji muda wa kujiandaa zaidi ili kuyafurahisha makundi haya muhimu katika jamii, walemavu, yatima wanaoishi katika mazingira magumu. Hapo kesho Konde Gang FC sifa yao kubwa, waelewa na hatuna haraka. See you tomorrow is a movie. Akawa amewambia hivyo mashabiki. Sasa mashabiki wameweza kumshambulia kama nyuki kupitia katika comment section, na huyu mwingine akasema Harmonize umezidi kwa uongo. Huyu kama za love. Huyu kasema endelea kupanga siku. Huyu anafahamika kama Leivan Voice. Huyu mwingine kasema Jesh. Huyu mwingine sitaweza kusoma comment hii. Huyu mwingine kasema chuma baba utaua. Huyu kasema ewe tajiri. Huyu mwingine kasema kama jiza love. Huyu kasema tempo. Huyu mwingine kasema unazingua. Huyu Mwingine kasema sasa cover inasema tarehe 15 au Ticha Konde una time machine. Mwingine kasema kwa wale wa sitaweza kusoma hiyo ni tangazo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizo ni comments ambazo amebahatika kudondoshewa, lakini kikubwa comment nyingine sija kusogeza nazo ni kwamba watu wameweza kumchezeshea povu, wameweza kumshambulia kama nyuki kwenye comment section na kudai kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amekuwa anaahidi vitu lakini vitu ambavyo anaviahidi anakuwa havikamilishi. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba tatizo lipo kwenye management ya mtu mzima Harmonize, au ni Harmonize maybe anakuwa hataki kufanya kazi kama ambavyo anaweza kuwa anatangaza kwa mashabiki zake. Mashabiki wengi wanaonekana kuwa wamechoka na tabia hii ya Harmonize, na last time alionekana akiwatangaza wasanii watokee kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro East Carnival ambalo ilifanyika Tabata Shule, lakini wasanii kadhaa wa kutokea. Nazungumzia wasanii kama Awilo Longomba all the way from Congo, nazungumzia wasanii kama Skales all the way from Nigeria. Wasanii tofauti tofauti hawakuweza kutokea katika tamasha hilo ambalo liliweza kuhusu maeneo ya Tabata Shule ambalo alikuwa ameliandaa msanii Harmonize pamoja na record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na vitu kibao ambavyo ameshaahidi lakini hatujaona akivitekeleza. Mfano last time aliahidi kwamba anaanzisha Konde Boy FM pamoja na Konde Boy TV, lakini mpaka this time around hatujaona chochote kuhusiana na hizo TV ambazo alisema mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi. Tunajua hatujajua ataweza kubadilisha hii tabia yake ambayo amekuwa akitoa matangazo na kuweza kushindwa kuyatekeleza. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana ukiyadropisha kwenye comment section. Lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni ukaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Elly Media. Na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. In case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaala, as I told you before, ni kwamba siku ya kesho atakuwa nalo tukio ambalo litafanyika maeneo ya Mlimani City. Hope kama una ndugu yako yupo kwenye makundi ambayo ameyataja, utakuwa umeshamwandikisha na tayari ataweza kutokea katika maeneo ya Mlimani City ambako Harmonize ataanza performance majira ya saa 6 mpaka saa 12 jioni, lakini pia ataweza kurelease au kuweza kuachia video ya ngoma ambayo inafahamika kama Balesa, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa. Ikumbuke Harmonize anadaiwa karibia video 18 kutoka kwenye album ya Afro East na album ya High School, na mpaka this time around kwa video mpya ameshaachia video mbili tu ambazo ni Serious Love pamoja na ngoma ambayo inafahamika kama We Outside. So we expect more return from Harmonize. Usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakalaka.